Wambea tumeshtuka. Watanzania hawajui kipi kianze kati ya kushangilia au kumpongeza TZ Sweetheart Wema Sepetu, the last born of our nation. Najua unajiuliza ni nini kimetokea kwani? Unajiuliza, je, michango ya gari imetimia? Jamani, kuhusiana na michango ya gari mi simo hiyo, anajua Director Joan. Kabla sijaendelea, ngoja nijaribu kumcheki hapa mara moja. Director aliishia wapi? Alafu narudi kwenye umbea wenyewe kama umbea, kwenye vimbweta vya wambea.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Amri ya 10 ya Mungu: usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake.
Hello Director Joan.
Eh,
Mambo
basi za kwako.
safi, ndugu yako wa damu hapa naitwa Soudy Brown.
Nani Sudi? Ah, Sudi vipi?
Poa, za siku nyingi jamani.
Sasa mbona umepotea?
Ah, nipo, tumekumisi sana jamani wambea.
Nipo Sudi, umepotea ndugu yangu.
Sawa sawa. Sasa eti ile issue ya ndinga la Wema ile ilishia wapi ile?
Nini ya Wema?
Ile gari ya Wema ile.
Gari ya Wema? Ah, gari ya Wema si mchango bwana, tulishasitisha.
Ah.
Michango tulishasitisha, yaani hata tukuchanga kwa hata ilikuwa imeanza kama leo, kesho yake jioni tukasitisha michango. Kwa hiyo michango wala haikuendelea.
Kisa na mkasa.
Tuliache tu kwa sababu tuliona maneno maneno yanaanza nini, tukaona kwamba wale watu walioniambia mimi nipokee hela, nikamwambia bwana, mimi naona issue mwache tu, kwa sababu kama mna nia kweli ya kuchangisha basi changisheni tu, tuchangishe kama wadada tumsaidie kama kuna chochote, lakini hii biashara kusema kwamba watu sijui tuwachangishe mafans wake nini, mimi naona haina haja. Kwa hiyo kwanza tulisitisha kabla
Ah. Lakini kwa hiyo
tulisitisha
na kitita kilichopatikana ulimpelekea au?
yani huwezi amini, yani yule kilichopatikana, ile iliyopatikana yani ni kiasi kidogo sana ambacho mimi binafsi niliwapatia wale walioniambia nichange. Kwa hiyo walipatiwa wale waliochanga. Kwa hiyo wao wenyewe sijui kama walishakiwasilisha kwa Wema au la. Sasa mimi nilipewa tu kama mjumbe, bwana wewe tunaomba ndio utakuwa unapokea hela. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa sababu mawazo ya uchangi ya kusema hivyo sijui tuchange ni ya kutoka kwangu, yalitoka kwao watu wakaniambia tu mimi nipokee hela basi.
Sawa sawa. Ila Director Joan haushindwi hata kumkabidhi, yani kwenda yadi na kuteua ndinga moja ukampa Sepenga.
Wema si mdogo wangu unajua. Kwa hiyo tunamwombea aliyo mema, Mungu amsaidie maskini, mambo yaende.
Na saizi naona mambo yanaenda. Uliona yuko na Wachina wale?
Wachina gani? Ah, wala Wachina juzi nimeona, nimeona kwenye Instagram yake ameposti.
Sijui ndo tumepata shemela mwenzangu.
Inawezekana tukipata shemela mchina si ndio vizuri? Au unaonaje?
Ah, kabisa.
Tukipata shemela mchina ndio vizuri. Tuna yote heri, tunaomba Mungu tukiwa hivyo sawa, lakini sidhani. Nadhani mambo ya kazi yale yatakuwa.
Ah, okay. Sawa sawa.
Mambo ya kazi itakuwa.
Kweli kabisa. Nashukuru Director Joan.
Haya, asante Sudi.
Ah, okay, bye. Jamani, wambea wameshtuka. Director Joan mmemsikia eh? Naendelea na umbea wangu sasa. Najua bado unajiuliza wambea wameshtuka na nini? Je, ni kuhusu Cook by Wema Sepetu? Kuhusiana na Cook by Wema Sepetu tunajua inaendelea kwenye Wema app. Jamani, wambea wameshtuka. Watanzania hawajui kipi kianze kati ya kumshangilia, yani kushangilia au kumpongeza Wema Sepetu. Ladies and gentlemen, tumepata shemela mpya.
Mchina. Hivyo ndo vitu ambavyo vinasemekana kwenye Vimbweta vya Wambea. Baada ya video inayomuonyesha Sepenga kama Sepenga ameshika mtalimbo, ameshika mic, yupo na watu wenye asili ya Jamhuri ya China. Mara huyu anamkumbatia, mara huyu sijui ndo wifi huyu, huyu sijui ndo shemela, huyu sijui ndo baba mkwe. Jamani, jamani.
Yani mimi Wema nina furaha nyingi. Hey, wifi. Piga kelele kwa wifi yake. Jamani mimi Wema. Baba mkwe umekuja. Shemeji yenu jamani.
Je, ni masuala ya relationship au michongo ya kibalozi balozi, michongo pesa? Mimi sipendagi rumors, kawaida yangu. Sipendagi rumors zibaki kuwa rumors. Wema simu yake nilijaribu kumpigia kabla sijakaa hapa, alikuwa hashiki. Ila tuanzie kwa Martin Kadinda. Naweza nikampata kwa sababu Martin Kadinda ni mtu wa karibu sana na Sepenga. Sepenga na marafiki wengi, ila Martin Kadinda ni mmoja wa watu wake wa karibu sana. Twenzetu. Martin,
Kumekucha. Unasemaje Sudi?
nimekupigia kukusalimia ndugu yangu.
Fresh fresh, niambie boss.
Poa poa, uko wapi?
Unasemaje Sudi?
Mzee baba, nimeona umetoa bonge la povu pale ulivyoandika kwamba hata kama mtu ulimsaidia akafanikiwa, haina maana kwamba ndo umnyanyase, kwamba bila wewe yeye asingefanikiwa na nini na nini. Fahamu kwamba wewe ulikuwa baraka, lakini usijipe kazi za umungu mtu.
Sijatoa povu na sipendezi na jinsi ambavyo watu wanahusisha mambo mengine na kauli zangu mimi. Mimi nimeongea mambo yangu binafsi, lakini naona sasa imeshakuwa ni story, so nimeenda kuhusishwa na fulani na fulani na fulani na fulani. Mimi nimeongea tu reality kwamba sisi kama binadamu always tumewekwa na tumepewa mikono miwili kusudi mkono mmoja ujiinue na mkono wa pili muinue mtu mwingine. Kwa hiyo ikitokea wewe ni dada umenisaidia, mimi ni mdogo wako, ikitokea wewe ni mama yangu mkubwa, shangazi yangu umenisaidia, haikupi right ya kuona kama vile wewe ndio uko na kila nafasi. Kwa sababu Mungu amekufungulia wewe baraka ili uweze kuwa msaada kwa watu wengine, iwe kimawazo, iwe kiafya. Kwa hiyo si povu, sio nothing personal, it's just kumbushane tu kwamba unapomsaidia mtu sio lazima upate kile ambacho unakitegemea. Sio lazima mtu aweze kusimama mbele za watu na kukushukuru. Umesaidia kwa sababu una nafasi ya kusaidia. Maybe shukrani yake anasaidia watu wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuishi hivyo tu.
Sema punchline kama hiyo lazima nyuma yake kulikuwa kuna msukumo fulani.
Hapana, hapana. Sio mambo yangu haya.
Sema kweli mzee.
Sasa Sudi, mimi nikudanganya kwa sababu gani? Wewe kwanza unanijua vizuri. Kwa nini nikudanganya? Nakudanganya nini? Au namuogopa nani? Yaani kaanza kusema kwamba eti kuna msukumo wa kitu fulani. Hapana. Sio hivyo.
Sawa sawa. Bwana, saizi Martin naona una mashemeji wa Kichina.
Mashemeji wa Kichina?
Una shemeji wa Kichina nafikiri.
Shemeji wa Kichina ni kwa nani? Mimi dada zangu wote washaolewa.
Kwa Wema.
Okay. Wema naambia eti na shemeji wa Kichina. Sudi ananiambia mimi na mashemeji wa Kichina. Kwako. Au mashemeji wa Kichina ndo akina nani?
Tulikuwa tunaimba.
Kwa Sudi hamna kitu kama hicho bwana.
Alikuwa anaimba?
Ambia hata kama kitu tuna mashemeji ya Kichina kuna shida gani? Eti Sudi, hata kama wakiwepo mashemeji wa Kichina kuna shida gani? Kuna tatizo kuwa na shemeji wa Kichina?
Hapana, mimi nimefurahia mchanganyiko wa damu.
Sio mbaya.
Wale hivi yupi sasa kati yao?
Nasema
Yule alikuja kukumbatia au yule alisimama naye?
Maana wote wanafanana.
Na wifi juu. Wema bwana. Halo Wema. Wema Sepetu, vipi Kichina ushaanza kujifunza au ni kuongezee maneno? Ni hao, sheshe, bukachi, 对不起，没关系，晚上好，晚安，早上好。Aya, tawanyika!